Wapendwa ndugu zangu, nipende kusema neno moja ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya dayosisi yetu. Na Mungu ameendelea kutenda kupitia viongozi na watumishi wake, lakini pia kupitia msharika na Mkristo mmoja mmoja. Na mnashukuru Mungu kwamba kwa ajili yenu ninyi washarika, kazi ya Mungu inaendelea kwenda mbele na kusimama. Katikati ya mambo mengi ambayo yapo, iko barua ambayo imeletwa na Baba Askofu kwa kila msharika kwa jina lake. Naamini kwamba wengi miongoni mwetu tumepokea barua ile. Na nishukuru pia Baba Mchungaji Mkuu wa Jimbo, tumeona pale kuna bango upande na ule kule inasema sisi tuna thamani kuliko bilioni 7. Tuungane pamoja kulipa deni la dayosisi, kwa pamoja tunaweza. Leo hii najua ni siku ya kipekee, tumekutanika kutoka maeneo mbalimbali. Bado barua hizi zimetolewa kwa washirika walioko ndani ya dayosisi. Lakini miongoni mwetu tulioko hapa wako wengi mpaka kule Mombasa, tunasikia kina Jonathan wako kule. Hawa nao nafikiri hatua zinakamilika ili tuweze kuwafikia. Lakini jambo kubwa ambalo tunapenda kulileta na kuliomba kwetu sisi kama Wakristo wa dayosisi hii ni kuona kwamba tunao wajibu wa kusimama pamoja na Baba Askofu na wasaidizi wake na wachungaji katika kuitenda kazi ya Mungu pasipo mawaa wala kurudi nyuma. Katika kazi hii kubwa ya bilioni 7 ni deni ambalo tumelipokea sisi sote. Na deni hili ni deni kubwa ambalo haliwezi kulipika kwa jinsi nyingine isipokuwa tumesimama katika umoja na ushirikiano tukiongozwa na Mungu mwenyewe katika kuitenda kazi hii. Najua kwamba wengine wameshaanza, lakini pia najua kuna wengine bado wanajivuta. Nachopenda kukuomba mpendwa wangu ni kwamba katikati ya yote tujue kwamba sisi ndio tulioitwa kuitenda kazi hii. Na diocese si mwingine isipokuwa ni wewe na mimi. Ukirudi nyuma hakuna diocese. Ila ukisimama pamoja na Baba Askofu na wachungaji ndipo tunaweza kuisimamisha na kuimarisha diocese ambayo ni kanisa la Mungu. Mahali hapa miaka zaidi ya miaka 130 jina la Kristo lilitajwa. Tusije tukarudi nyuma kwa jinsi yoyote ile ili kusababisha kwamba mali za diocese ziuzwe ama jina la Kristo litukanwe. Sisi tuna thamani zaidi ya shilingi bilioni 7. Ukitoa kwa uaminifu ndipo usemi huu utaweza kukamilika. Ukitia mikono mfukoni usemi utabaki kwenye bango. Naamini Bwana atakugusa, atakutia moyo, atafungua baraka katika nyumba yako na kazi zako. Kazi ya Bwana iendelee kusonga mbele. Mungu akubariki sana na akutumie sawa sana mapenzi yake. Amini.